Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa sasa nchini Tanzania ukitaja orodha ya magolikipa bora basi huwezi kuacha kulitaja jina la Aishi Manula. Aishi Manula amekuwa ni moja ya walinda mlango ambao wamejizolea sifa sana kwa siku za hivi karibuni. Manula anaendelea kupewa sifa kutokana na uwezo wake wa kuokoa mashambulizi, lakini kufanya saves ambazo unaona kabisa muda huu ni goli, lakini Manula amekuwa akifanya hivyo na akizitoa nje na kuhakikisha kwamba timu inaendelea kubaki salama. Manula ni goalkeeper wa Simba Sport Club, lakini pia ni goalkeeper wa timu ya taifa ya Tanzania. Mjadala huo wa kumkompea Manula labda na magolikipa wengine umekuwa mkubwa sana hasa siku za hivi karibuni. Wengine wamekuwa wakimlinganisha na Djigui Diarra kutoka pale Mali ambaye pia ni goalkeeper wa timu ya Yanga, lakini wamekuwa pia wakimlinganisha na muda mwingine na Mshery ambaye ni goalkeeper namba 2 wa Young Africans, lakini pia ni goalkeeper wa timu ya taifa ya Tanzania, na kusema bwana nani bora, huyu mwingine anapata labda hii nafasi kwa kuwa bora kwa sababu anacheza mara kwa mara, lakini hiyo sio kesi, sio deni. Rais wa heshima wa Simba Sport Club Mohamed Dewji ameona kabisa na yeye mjadala usimpite. Ameona kabisa na yeye aseme anamwagia Manula sifa zake mapema kabisa kwenye nafasi hii ya goalkeeper. Mohamed Dewji kupitia ukurasa wake wa Instagram amemwagia Aishi Manula maua ya kunukia na kusema kuwa ni moja ya magolikipa ambao ni bora zaidi kwa Afrika, ni moja ya magolikipa ambao wanafaa kuheshimiwa kwa Afrika. Mohamed Dewji amefanya hivyo baada ya kuposti video ikimuonyesha Aishi Manula akiokoa saves mbalimbali kwenye michezo mbalimbali ambayo video ni ya Azam TV, lakini Mohamed Dewji ameamua kuipost na kusema kuwa "I have to admit that Manula is one of the finest goalkeeper in Africa." Yani kampandisha Manula kusema ni moja ya magolikipa bora kabisa barani Afrika. Aishi Manula anaendelea kupewa heshima hiyo kwa sababu amekuwa akiwasaidia Simba Sport Club kwenye nafasi mbalimbali, kwenye sehemu mbalimbali, mechi mbalimbali. Mechi kubwa unauona ubora wa Aishi Manula, unasema isingekuwa Aishi Manula pale kuokoa vile, basi hilo lilikuwa ni goli. Sasa baada ya Mohamed Dewji kuposti video hiyo na kumwagia sifa Aishi Manula, watu mbalimbali wameshuka kwenye uwanja wake wa comment pale na kueleza hisia zao juu ya Aishi Manula na uwezo wake wa kuokoa. Huyu hapa anasema saves kama hizi ndio De Gea tulikuwa tunampa mchezaji bora wa kila mwezi kwetu pale Old Trafford. Yule mbwa anajua kutubebaga tukiwa hoi bin Taban. Anasema saves ambazo anazifanya Aishi Manula pale Simba Sport Club ndio hizo hizo ambazo zilikuwa zinamfanya De Gea kuwa mchezaji bora wa mwezi pale Old Trafford. Kwa hiyo anadhani kabisa Aishi Manula ni bora na anaungana na Mohamed Dewji. Huyu hapa anasema huyu sasa anadaka hadi mchanga. Yani Aishi Manula anadaka mpaka mchanga. Nadhani anakompea ile ya Djigui Diarra ambaye ilisemekana kuwa anadaka hadi mishale, lakini akaja goalkeeper wa Azam pia ambaye kwa sasa anasemekana anadaka hadi risasi. Kwa hiyo yeye ameongezea Aishi Manula anadaka hadi mchanga. Huyu hapa anasema absolute. Hans Raphael, mchambuzi wa habari za michezo pale Wasafi, anasema absolute, anaungana na Mohamed Dewji kwamba Manula ni goalkeeper bora Afrika. Huyu anasema Manula ni mmoja tu, yani Aishi Manula ni mmoja tu. Huyu anasema hata mimi natoa hiyo easy tu. Yani hata anachokifanya Aishi Manula basi Chusebab anasema naye anaweza kuitoa kwa urahisi zaidi. Huyu hapa anasema muulize Mayele ndo anajua, yani wamuulize Fiston Mayele ndo anajua kuhusiana na Aishi Manula kwamba ni na mtu wa namna gani au ni goalkeeper wa namna gani. Huyu hapa anasema muongo muongo wewe bro. Yani anasema Mohamed Dewji ni muongo muongo, lakini huyu anasema by your side not mine, kwamba hiyo ni kwa side ya Mohamed Dewji kwamba Aishi Manula ni moja ya magolikipa bora barani Afrika. Kwa hiyo anasema ni kwa upande wake, lakini sio kwa upande wa huyu shabiki ambaye anasema yeye kwa upande wake sio. Huyu anasema jamaa na balaa bosi, mpe hela kisirisiri kaka, chama ni boko, chama na boko asijue. Yani Aishi Manula apewe hela kisirisiri ili kusudi Chama na Boko wasije wakafahamu hilo. Sio mbele ya Mayele kamwe. Yani Aishi Manula ni bora lakini sio mbele ya Mayele. Huyu anaitwa Boy Chuma Ngumu ndo anatoa comment anasema kwamba sio mbele ya Mayele, ubora wa Manula hauonekani mbele ya Fiston Mayele. Anasema what a save Aishi Manula. Hii ana comment kuhusiana na hiyo video ambayo ameiposti Mohamed Dewji. Anasema kumbe hii kitu tumeiona wengi, salute to Aishi Manula. Huyu anampa salute Aishi Manula kwa kile ambacho ameendelea kukifanya pale. Manula wenu atakutana na Fiston Kalala Mayele aka Iron Kick. Yani Aishi Manula atakutana na Fiston Mayele ambaye amemfunga kwenye ngao ya jamii, lakini pia yani ameonyesha ubora kwenye ligi ya Tanzania Fiston Mayele tangia amekuja. Kwa hiyo shabiki anasema kwamba Aishi Manula atakutana na Fiston Mayele. Hata kipa wa Azam alionekana bora sana mpaka pale alipoingia Feitoto, yani goalkeeper wa Azam alionekana kuwa bora, lakini alivyoingia Feitoto, nadhani anazungumzia mchezo wa ligi kuu ambao uliisha kwa sare ya 2-2, Young Africans wakipata magoli mawili, lakini pia Azam FC wakipata magoli mawili, magoli ya Young Africans ambayo yalifungwa kwa mashuti na Feisal Salum Feitoto. Asema muongezee hela sasa. Huyu hapa anamwambia Mohamed Dewji amuongezee hela Aishi Manula kwa sababu amesema ni moja ya magolikipa bora. Anasema huyu mwingine anasema rais wa heshima, huyu anasema halo huyu. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya comment za mashabiki ambao wameonyesha reaction yao kuhusiana na video ambayo ameiposti Mohamed Dewji akimzungumzia Aishi Manula. Mwingine huyu hapa anasema angepiga Fei ndo ungejua kuwa ni finest au finestless, yani hilo shoot ambalo ameliokoa Aishi Manula kwenye hiyo video kwamba angelipiga Feitoto ndo angefahamu kuwa ni finest au sio finest. Huyu hapa anasema Manula is one of the finest goalkeeper in Africa, naye anaungana na Mohamed Dewji anasema anayemjua huyu ni mmoja tu, Faisal Salum Abdalla, yani anayemjua Aishi Manula ni Feitoto ambaye wameshakutana kwenye michezo mbalimbali ya ngao ya jamii. Lakini anasema huyu I agree with you boss, yani anakubaliana na Mohamed Dewji. Huyu hapa anasema no doubt, yani hakuna shaka kuhusiana na ubora wa Aishi Manula. Huyu mwingine anasema hakika hilo halina ubishi. Huyu hapa mwingine bila shaka hata mimi nakubali Mo Dewji, yani anakubaliana na hiyo swala kwamba Aishi Manula ni moja ya magolikipa bora zaidi barani Afrika au ni miongoni mwa magolikipa ambao wanafanya vizuri sana kwa sasa barani Afrika. Hiyo ni kwa upande wa Simba Sport Club na comment ambayo ameitoa Mohamed Dewji kuhusiana na ubora wa Aishi Manula. Lakini taarifa nyingine kutoka kwa miamba ya soka Simba Sport Club, mwenyekiti wa Simba Sport Club Murtaza Mangungu amesema kuwa anafahamu watu wote ambao kwa sasa wamejipanga kueneza propaganda kuhusiana na Simba Sport Club, huku lengo lao likiwa ni kuiumbisha klabu hiyo, kwa sababu tunafahamu watu kwamba mwaka huu Simba Sport Club wanatarajia kufanya uchaguzi wa mwenyekiti. Sasa Mangungu amesema kuelekea kwenye uchaguzi huo au kuelekea kwenye nafasi hiyo, anafahamu kwamba kuna watu wameandaa propaganda, wameandaa maneno, wameandaa kampeni ambazo zitaifanya Simba Sport Club waiumbishe kwenye focus yao, waitoe kwenye reli, kwa sababu kwa sasa Simba Sport Club tunafahamu moja ya mipango yake ni kufanya vizuri barani Afrika, kurudisha taji la ligi kuu na mataji yote ambayo wamepokwa msimu uliopita. Sasa Mangungu amesema kuwa amejipanga kuhakikisha kwamba wanapigana na watu hao ambao lengo lao ni baya kwa Simba Sport Club, lengo lao ikiwa ni kudidimiza maendeleo ya Simba Sport Club. Hivyo ametoa angalizo kwa wale wote ambao wamejipanga kuhakikisha kwamba Simba Sport Club haifanyi vizuri kwenye michuano ya ndani na nje pia, kwa sababu propaganda kwao wamesema wanazifahamu na wanajua ni mwaka wa uchaguzi, lakini atahakikisha kwamba vitu vyote hivyo haviwi kikwazo kwa Simba Sport Club kufanya vizuri kwenye michuano mbalimbali nje na ndani ya Tanzania. Usisahau kusubscribe na kuturn on post notification kwa ajili ya kuendelea kupata habari zote za michezo kila saa, kila dakika tunakuwa tunakusogezea. Lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunakuwekea mijadala mbalimbali ya kimichezo kuhakikisha kwamba unahabarika kila saa, kila dakika. Sports is our life. Till next time we meet again.